Wapendwa, habari ya wakati huu, nikusalimu kwa jina la Yesu, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha leo na cha kujifunza habari njema ya ufalme wa Mungu. Kabla ya yote tuanze kwa sala. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa vitu vyote, wewe uliyeumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, nimekuja mbele zako jioni ya leo na wakati huu, nasema asante, asante, asante kwa kuwa umenipatia kibali cha kuja mbele ya mtazamaji wangu na kuweza kuandaa na kuweza kushirikishana wazo ambalo Baba yetu linaweza likatufunza mimi na mtazamaji wangu. Fungue ufahamu, fungue akili zetu, neno hili litakalotuongoza tupate kulipokea na liweze kukaa ndani ya mioyo yetu na kuweza kutubadilisha. Tazama, tukazidi sana kuelekea wewe wakati wote wa maisha yetu. Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Baada ya kumaliza sala, tunaanza kipindi, na kwa kuanza kipindi niseme kwamba Yesu alikuja kuokoa kwa mujibu wa Mathayo 1:21. Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi yao. Lakini pia ukisema kuokoa, maana yake ni kusaidia, kusave mtu kutoka kwenye hali alizokuwa nazo, kutoka kwenye majuto aliyokuwepo, kutoka kwenye hali ya kuangamia na kuangamizwa alipokuwa nako, na kumleta katika mwanga, katika uzima, katika matumaini. Huko ndio kuokoa. Kwa hiyo Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao, akawarithisha mitume wakaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini pia na sasa hivi watu wanaendelea, kuna mchungaji, kuna mitume, kuna maaskofu, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna walimu. Wote hao kazi yao ni kuokoa watu katika dhambi yao. Kwa hiyo Yesu ukisoma Mathayo 4:18 anasema alikuja kuwapa tumaini wale waliokuwa katika vifungo, kuwafungua. Lakini sasa hivi wachungaji wengi tunaangamiza watu, watu hawana maarifa, watu wanadanganyika, watu wanaingia makanisani huko wanatapeliwa. Kanisani sio sehemu ya matumaini tena, kanisani hawaokoi tena. Kwa hiyo leo nitazungumzia hasa chaneli yetu hii ya Wakili wa Siri za Mungu inafanya kazi gani, inatoa huduma gani kwa watu, inatoa huduma gani kwa jamii, inatoa huduma gani kwa Watanzania, kwa waamini, kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo hapo tukisema kuokoa, nimeshasema ni kusaidia watu kutoka katika vifungo na katika namna zozote za majuto waliokuwepo. Lakini pia dhambi ni nini? Dhambi ni yale matendo, vile vitu, mambo ambayo unaweza ukafanya yakakuletea madhara, yakaleta madhara kwa kizazi chako na kwa watu wako na watoto wako, watoto wako na kizazi chako. Dhambi inaweza ikawatafuna, ikaangamiza, ikaleta madhara. Hiyo ndo dhambi. Kwa hiyo eneo la tatu tuangalie dhumuni sasa. Hii TV inaitwa Wakili wa Siri za Mungu. Kwa nini inaitwa Wakili wa Siri za Mungu? Hii Wakili wa Siri za Mungu tumepata au nilipata hili jina kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo sisi tumefuata neno hili la Paulo kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Mawakili huwa ni watetezi. Tukiona kuna sehemu neno la Mungu linahubiriwa na ambavyo sivyo, timu yetu inatakiwa iweke sawa. Sisi ni watetezi wa siri za Mungu. Sisi ni watumishi wa Kristo, lakini ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo dhumuni la hii channel, dhumuni yake ni kuwaletea watu habari njema ya ufalme wa Mungu, ambayo habari njema hiyo inalenga kuwakomboa watu kutoka katika mafundisho ambayo hapo zamani nyuma huko walifundishwa ndivyo sivyo. Tunanyoosha ya Bwana kwa sababu Yesu alisema pando asilopanda Baba litang'olewa, kila palipo na kilima patanyooshwa. Kwa dhumuni la kuanzishwa ni chaneli yetu ni kukuletea ujumbe mbalimbali za Yesu, za Bwana Yesu zitakazokusaidia kuongeza ufahamu, kuelewa, maarifa katika habari njema za ufalme wa Mungu. Ndio maana ukifuatilia hii channel huko kwenye mada nyingi ambazo tumezifanya, vipindi vingi ambavyo tumefanya, tunajaribu kuleta mafundisho ambayo ni ya tofauti. Mfano, tulianza kwa kukuletea ujumbe kwamba injili inayotakiwa kwa sasa hivi, kwa kizazi hichi, kwa vizazi hivi ni injili ya ukombozi wa fikra, hasa kwa bara yetu la Afrika, injili ya ukombozi wa fikra ambayo itawafanya watu waweze kuondokana na yale mafundisho ya kizamani ambayo walifundishwa na watu ambao walileta dini, walileta injili kwa hila za Kweli ni ipi, njia ni ipi, na kuweza kuondokana na ile habari mbaya au habari ya upotevu ambayo tulikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo tunaleta habari njema. Yaani, habari njema maana yake ni kinyume cha habari mbaya. Na kuna habari mbaya, watu ambao waliwezeshwa wakabaki katika vifungo vya fikra, kwa sababu tulisema ukombozi wa fikra, tulisema ni namna mtu anavyotokana na vifungo vya fahamu, kwa kujazwa hofu, kwa ujinga fulani, kutokana na hivyo vifungo vyote. Kwa hiyo injili ya ukombozi wa fikra tulielezea, unaweza ukarudi nyuma ukaanza kufuatilia vipindi vyetu tulivyofanya huko nyuma. Tulifanya kipindi cha kujua Ukristo ni nini, cha Mungu ni nini, tukaja kufundisha, tukaja tukaleta kipindi cha kufundisha Ukristo wa sasa hivi na Ukristo wa Yesu aliuacha unafanana au hafanani, yaani Ukristo wa sasa hivi, tukaelezea kwamba Ukristo wa sasa hivi ni kopi, Ukristo halisi ulishapotea. Watu walioanzisha Ukristo ambao upo sasa walileta kwa hila. Kwa hiyo wakili wa siri za Mungu tumefanya hizo kazi. Sisi kazi yetu ni utetezi wa neno la Injili. Injili ya kweli tunatamani ndio ihubiriwe kulingana au kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia hii tunataka Injili ile ambayo isiyogoshiwa ndio ihubiriwe kwa dunia nzima, kwa mataifa. So habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa kwenye hii channel yetu bila kuonea haya neno la Mungu. Maana Yesu alisema mkinionea haya na mimi nitawaonea haya kwa Baba yetu. Kwa hiyo hapa kuna mfano, kuna kauli mbalimbali ambazo na mimi huko nyuma nilipokuwa bado mchanga wa neno la Mungu, na mimi nilidanganywa sana, nililishwa mambo ambayo kumbe sio kabisa kwenye kufuatana kwa mujibu wa neno la Mungu, sio kabisa. Mfano, watu wanasema ukibatizwa unaenda mbinguni. Na kauli kama hizo, kila chakula cha Bwana utaokoka na utaenda mbinguni. Kwa hiyo watu imewalemaza, imewapumbaza, imewafanya wawe holela, wajue kwamba ukila chakula cha Bwana tu wewe ni Mkristo, mkate ule ndo kitakupeleka mbinguni. Lakini hizo ni basic tu, ni kanuni za msingi tu ambazo zinaweza ni kama tuseme ni vichocheo katika neno la Mungu, ila sio kwamba usipokula au usipobatizwa huendi mbinguni. Kuna watu ambao hawakubatizwa na walienda mbinguni, kama yule jambazi aliyefungwa na Yesu alienda mbinguni, yule hakubatizwa. Lakini pia kuna kauli nyingine inasema kila mtu ana dhambi, hakuna mtakatifu, hakuna mtakatifu, kila mtu ana dhambi, kila mtu amelaaniwa. Hiyo kauli hapana, hiyo inakufanya uwe holela, inakufanya usijitume katika kumtafuta uso wa Bwana, inakufanya usijitume katika imani, inakufanya ubweteke, uone kwamba wewe ni dhaifu. Ni kauli ya kishetani. Kauli sahihi katika Petro 1 mstari wa 10 na Petro kuna mstari pale unasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Lakini ukisoma Zaburi ya 16 kuna mstari pale anasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio wanampendeza Mungu. Watakatifu waliopo duniani ndio wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo inakuwaje kwamba duniani hakuna watakatifu? Hapo nimekuachia swali. Kwa hizi kauli zilikuwa zinafanywa au hizi mila potofu, tuseme ni mila potofu au zana potofu ambazo zilikuwa zinafanya watu wabaki holela holela, watu wabaki kuwa Wakristo wa kawaida, wacha Mungu wa kawaida, bila kujituma, bila kupambania neema ambayo wameshapewa. Lakini vingine, Biblia inasema mchungaji wa kike haruhusiwi kuhubiri neno. Paulo anasema msimtaabishe, msimtaabishe kwa maana nimezibeba chapa za Kristo. Mchungaji wa kike na wenyewe wanahubiri. Kama kuna wachungaji wa kiume wanapotoka, wa kike wanaweza wakaingia wakafanya kazi ambayo ilimwelekea Bwana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mila potofu ya kuwafanya watu wapotee kwa kutokuelewa maandiko. Lakini pia kuna nyingine inasema toa sadaka, Mungu atakulinda, familia yako itafanikiwa, biashara zako zitaendelea. Lakini kuna watu wanatoa sadaka na wanafilisika. Kwa nini? Kuna mafundisho wanadanganya. Mungu kutoa sadaka sio lazima. Mungu wa kwanza anataka rehema, maana hao watu inawezekana wanatoa sadaka lakini bado wana dhambi. Hujawakemea dhambi, unawaambia toa sadaka, toa fungu la kumi. No, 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 hiyo sio neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu katika Warumi hapa tulisoma Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza inatuambia kwamba Mungu anapendezwa na sadaka ya kujitoa, kutoa miili yetu kama dhabihu. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa Mungu anataka tutoe muda wetu, tutoe miili yetu, tujitoe kwake kwa sana. Sadaka.
Inakuwa kama controversial, yani kama complementary, kiongezeko. Unaenda kutoa sadaka kama shukrani, kumshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, kwa yale aliyokufanyia. So hiyo jambo niweke hivyo, na hiyo kauli sio njema. Lakini pia kuna katika Mithali anasema sadaka, Mithali 15 hapa kuna mstari mmoja hapa anazungumzia sadaka ya mtu mwovu kwamba haikubaliwi mbele za Mungu. Sadaka ya mtu mwovu ni chukizo mbele ya Baba yetu. Sadaka ya mtu mwovu 15:8 anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo, ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo sadaka hii 8a, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo inawezekana watu wanatoa sadaka lakini bado ni waovu, ndio maana hawana badiliko lolote, kwa sababu katika unyakuo hakuna sehemu inayosema. Lakini pia kuna kauli nyingine, kucheza kanisani au kutocheza kanisani. Hizi kauli zote ni potofu. Nitakuja kuziangalia vipindi kila na mimi moja moja. Endelea kufuatilia, nitakuja kuziangalia vipindi kila moja moja. Kucheza kanisani, kucheza kanisani. Daudi alicheza kanisani. Lakini pia ya nyingine ni kuomba kwa kupayuka payuka. Watu wanasema ukiomba kwa makelele umepayuka, wewe unapayuka. Hakumaanisha hivyo kwenye hiyo Mathayo 6. Alimaanisha ukiomba, mtu anayepayuka ni yule anayeomba, lakini bado anaenda kwa Mungu analia sana, lakini ni mnafiki, hajasafishwa na dhambi. Soma vizuri hiyo Mathayo 6. Na hii pia nitaiangalia somo lake, nije niweke sawa. Mungu akitusaidia tuendelee kupata kibali cha kupata uzima. Nitaiangalia kipindi. Endelea kutufuatilia. Kwa hiyo injili tunayotaka tuhubiri hapa ni injili ya ukombozi wa fikra ambayo itawakomboa watu na vifungo vya fikra potofu na kuwatoa katika vifungo vile vya fikra walivyokuwa navyo, kuwaleta katika nuru ya Kristo. Kwa maana Kristo anasema mtaijua kweli na kweli itawaweka kuwa huru. Tuisome hiyo Yohana 12, Yohana 8 mstari wa 32. Haya masomo mimi nitayasoma sana, nitakusomea sana mtazamaji wangu, nitakusomea sana sababu ndio yanafanya imarike. Tena utaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana kama hujaifahamu kweli ambayo ni Kristo, unakuwa uko kifungoni. Kama hizi zana zote nilizozitaja hapo, unazisikia na zimekukaa kichwani, zimekufanya ubweteke, zimekufanya uwe mtu fulani rigid, yani huwezi kubadilika. Hiyo ni kifungo. Lazima umjue Yesu, ujue kweli ili kuweke kuwa huru. Lakini pia kuna injili ambayo inasema, injili au habari njema, ni injili ni habari njema iletayo wokovu. Sio wokovu tu wa kiroho, lakini pia katika maisha yetu ya kila siku tunabadilika, tulivyokuwa tunawaza, tulivyokuwa tunatenda, tulivyokuwa tunafikiri. Kwa maana Mungu yeye anapendezwa wewe uwe kiumbe kipya katika Kristo, uwe kiumbe kipya katika Kristo. Kama Paulo alivyosema, bali tunasema, anasema bali kiumbe kipya. Tazama nimekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ukimjua Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanatakiwa yapite. Kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mlevi, kama ulikuwa na tabia zote chafu, matendo yale ya mwili yote, unatakiwa uache. Hata watu hawaachi, wanakuja kutoa sadaka tu makanisani. Kuna wachungaji wanaangalia tu, wanawadanganya eti ngano na magugu visichanganyikane. Hapana, tabia mbaya huharibu tabia njema. Ndio wanaosema katika Wakorintho wa kwanza kwamba tabia njema inaharibiwa na tabia mbaya. Kwa hizo zana hizo zote ni zana potofu. Angalia Ufunuo 21 mstari wa 8. Inasemaje? Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Hapo tunasoma: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo hizi tabia zote hawajasema kwamba usipovaa vitambaa, usipotoa sadaka, usipokula mwili wa Bwana. Hapana. Ndugu yangu, elewa. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, Bwana akufungue, Roho Mtakatifu akufundishe. Mimi pia nilikuwa naamini hivi vitu viliniharibu sana, lakini sasa nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Niliwaza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, kama Paulo alivyosema kwamba tazama, tulipokuwa watoto wachanga tuliwaza kama watoto wachanga, tulifikiri kama watoto wachanga, lakini sasa nimekuwa mtu mzima,